Wenye dundo uliyekosa urefu, naona unalala mpaka saizi, unajidai sasa unamiliki nyumba, unajidai sasa unanijua vizuri, unajidai wewe ndo mama mwenye nyumba, mama mdogo. Umesikia we Nyadundo? Sikiliza nikwambie, naenda kwa mama mkwe wangu na nitakaporudi nisikukute huku ndani, kwa sababu hizo vurugu nitakazokufanyia utaondoka tu. Umesikia? Yaani ukitaka kujua mimi dawa zangu zinafanya kazi, ndo hivi ninavyopelekwa kwa mama mkwe. Wewe umebaki hapa unahangaika hangaika. Sasa sikiliza nikwambie, nikirudi nikute umepaki visarakusu vyako vyote, unarudi kwenu. Mke mkubwa una maneno. Kwanza sikiliza nikupe taarifa yako. Leo nimelala vizuri shoga yangu, nimelala vizuri, nimelala vizuri kweli kweli. Mke mkubwa, sikiliza nikwambie, na hilo gauni lako kama kibanda cha kuuzia juisi, unakuja hapo unaniambia unaenda kwa mama mkwe. Kwani kwenda kwa mama mkwe ni nini? Unaweza ukaenda kwa mama mkwe na kuolewa usiolewe, akaja akaolewa mwingine. Kwa taarifa yako sasa nakupa wewe, nenda kwa mama mkwe wako, lakini angalia kabla hujafika huko kwa mama mkwe, dawa zangu zisianze kufanya kazi. Maanake nitamtikisa yule bwana, nitamtikisa. Yaani atakapokuwa ananiona anaita tu Sara, analia Sara, Sara, Sara. Ushawahi kuona hiyo bibi? Nahisi hujawahi kuona. Ngoja tukukaribishe mjini, watoto wa mjini, utajua mwaka huu. Alafu bibi, ungeniomba hata mimi niwe designer wako. Unajua mi kwa mavazi nimekaa vizuri, sio ile mikurukuru yako. No, mi nimekaa vizuri kwa mavazi, sekta ya mavazi niko vizuri. Yaani ningekudesign bibi, ungefika pale wangesema huyu malkia wa wapi kaingia, lakini ulivyovaa utasema sijui kitu gani, kibanda gani sijui kinakuja, ndo kibanda cha juisi. Haya, sawa, mke mkubwa, nenda kwa mama mkwe wetu, salimie mama mkwe, mwambie mama mkwe nampenda sana, na mimi soon tutaonana, afu tutaona mimi na wewe atamchagua nani. Nakwambia leta jeuri yako, leta jeuri yako, utakula jeuri yako. Nakwambia na friji yangu nimefunga, kila kitu nimefunga, utajua utakula wapi. Umesikia we binti? Umesikia? Na nyumba yangu naondoka na ufunguo, we utazunguka huku ndani kama pazazo, utazunguka, utazunguka, nakwambia. Hey, we unijui vizuri mimi. Mimi ni kiboko yako, nitakukomesha. We bi mkubwa, hebu fanya uende, fanya uende bwana, usinichanganye mashetani ya kwetu yaje yapande bure, nianze kukutufua, manake nitakutufua, nitakutufua. Na hicho kibanda cha juisi ulichovaa kitamwagika kama juisi. Wewe mtu gani bwana, unaitwa kwa mama mkwe unavaa gauni la kipaimara? Hebu nenda bwana. Unasemaje binti? Umesemaje? Nimevaa gauni la kipaimara, ulininunulia wewe? Ili gauni alininunulia mume wangu. Gauni la kipaimara unalijua wewe eh? Unalijua ama unakaa tu hapo unachonga mdomo, unachonga mdomo? Wewe kwa nguo gani ambazo unavaa? Ni hivyo visarambusu viwili ndio hivyo ambavyo unanitishia navyo, eti designer. Designer wa wapi? Hapa kwanza ndo umekaa umekula, unavaa vizuri, unajidai designer kwa vile vitambara vyako unavyovaaga. Tena usinichanganye mimi kabisa. Mume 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 mume, hata buibui naye ana mume bibie. We fanya uende, nimeshakwambia ondoka.
Mbona umechukua muda mrefu hivyo mke wangu? Sara vipi? Alikuwa amelala bado? Ama ndo umeenda kuamshana sasa, kuvutana vutana? Maanake mi nasikia tu watu mnaitana, mnaongea mnaongea, vipi?
Hakuna kitu baba, nilikuwa namwachia tu maagizo. Si unajua hao mabinti amelala amepitiliza leo, yani amejisahau kabisa. Nahisi ni kweli anaweza kawa labda alichoka, si unajua na yeye ni binadamu pia. Alafu baba, mimi sina kazi. Kwa nini mimi nisibaki hapa nyumbani nikafanya kazi za nyumbani? Huyu binti tukamrudisha kwao, kwa sababu tunakuwa tu tunachezea hiyo hela. Hiyo hela tungefanya vitu vingine, ama wewe unaonaje mume wangu? Kwa sababu yani mimi nashinda, naboreka, nakaa tu, sifanyi chochote, unaelewa? Kwa hiyo nakuwa nachoka, nafanya kazi chache wakati nimezoea kufanya kazi nyingi, nakuwa nachoka zaidi mume wangu.
Hapana mke wangu, mi nataka wewe upumzike. Kama ni kazi ulikuwa unafanya huko kitambo, sasa hivi upumzike, usaidiwe. Na hata hivyo, huyu binti mi namsaidia. Shangazi yake alisema ana shida na ana mtoto, kumbuka mtoto anamtegemea. Sasa tukimfukuza hapa ataenda wapi eh? Ataenda kufanya kazi wapi? Ndio maana mimi nikamchukua kwa lengo la kumsaidia saidia, na hapo baadaye nafikiria niweze kumsomesha hata kidogo, hata ufundi wowote uweze kumsaidia yeye kufanya kitu chochote.
Umsomeshe tena baba? Hapana, huyu tayari ameshakuwa mtu mzima. Huwezi ukampeleka shule mtu mzima, atakuwa anawaza familia, atakuwa anawaza masomo.
Hiyo hela si bora umsomeshe ule binti yangu jamani. Manake ule binti yangu yeye hana mbele wala nyuma pia. Kwa nini usimsaidie yule binti yangu ukamfikiria huyu Sara? Yaani unafikiria watu wa mbali mume wangu, wakati watu wa karibu yako bado hujaweza kuwasaidia. Baba, ni nini shida? Ama bado hunipende? Ama huyu Sara kuna kitu kingine ambacho mimi sikijui?
Mke wangu, punguza wivu bana. Kitu gani ambacho wewe ukijui? Mimi nimeshakwambia Sara anaishi na shangazi yake, ni mtoto yatima, ana mtoto, ndio maana nataka nimsaidie, na nilikwambia mtoto wako tukamchukue, kwa sababu mimi sijui kwa nini aliondoka hapa nyumbani, lakini mimi nilikuwa na mpango wa kumsaidia mtoto wako. Mtoto wako wewe ni mtoto wangu, hakuna tofauti ya mtoto wako na wa kwangu mimi Imelda. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nataka tukamchukue mtoto wako aje akae na huyu Sara, wote tuwe ni familia moja yenye furaha. Kwa nini unakuwa unaanza kuwaza mawazo mabaya?
Sawa baba, tufanye basi tuende, utakuta mama anatusubiria huko ili tuwahi kurudi na hapa nyumbani.
Sawa mke wangu, twende.
Ama baba, mi naona Sara kakae kwa shangazi yake, tumsaidie akiwa kwa shangazi yake. Kama ni kusoma asaidiwe akiwa kwa shangazi yake, lakini pale nyumbani mi naona aondoke kwa sasa. Hatuwezi kumleta ule mtoto wangu tukawa na Imelda na mimi mwenyewe sehemu moja, yani inabidi watu wapungue. Alafu unajua pia matumizi yatakuwa ni makubwa, yani watu watakuwa ni wengi.
Kwani shida iko wapi mama? Hmm? Kuna tatizo ama kuna kitu ambacho mimi sikijui? Kwa sababu mimi nashinda kazini na wewe unashinda nyumbani. Kama kuna kitu ambacho umekiona cha tofauti, wewe nieleze. Mimi nitazungumza na shangazi yake Sara au nitazungumza na Sara mwenyewe ili aweze kujirekebisha kama kuna tatizo, ama ninaweza nikazungumza na shangazi yake akazungumza na Sara kwa sababu yeye anamjua zaidi. Hmm? Lakini yule Sara ni kama mtoto, umeelewa? Hata kama ndio ana mtoto, lakini ndio alipata mtoto katika umri mdogo. Kwa nini tusiwajali wote? Yule akaendelea kutusaidia na huku tuna Imelda na yule mtoto wako, wote wakakaa kwa pamoja, tukawa na familia ambayo yenye furaha na upendo. Nini shida mke wangu?
Hakuna shida, lakini mi nilikuwa naona hivyo ili naye aweze pia kumwangalia huyo mtoto wake ambaye umesema ana mtoto, kwa sababu anapokaa mbali na mtoto wake ni nani ambaye anakuwa anamwangalia huyo mtoto wake eh?
Hilo lisikutatize mke wangu, kwa sababu hata huyo mtoto wake pia tunaweza tukamleta tukawa tunaishi naye.
Mume wangu, kwani tumekuwa ni kituo cha misaada sasa? Ama uliwaambia wewe unapata pesa nyingi, sasa unaweza ukaokota watoto uko barabarani ukaleta nyumbani mm? Mume wangu, watu wengine hawasaidiki, waache wakae makwao eh? Hakuna haja ya kumleta hapa nyumbani, we waache huko huko mume wangu.
Mama, mi nishaelewa tatizo lako. Unaogopa watakula pesa za mume wako sana. Hapana, hawawezi kula pesa, yaani pesa yako itabaki pale pale, lakini mimi ninachopenda ni tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na kuwasaidia na kuwajali wengine, ndipo Mungu anatusaidia zaidi.
Sawa basi.
Mickey Mouse jamani, ana katuni nzuri nzuri kama nini yani. Nani tena huyu jamani, ananikatisha katuni yangu hii eh? Sijui wageni wa shangazi, sijui wageni wa bibi. Ngoja nikafungue nione.